Mwenyekiti wa chama chetu Ndugu Magufuli na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakusema katiba si ajenda yake. Alisema anaomba Watanzania wampe muda anyooshe nchi kwanza. Unajua kunyoosha nchi ni sentensi ya kifalsafa, inataka tuelewe uzito wa hoja ndani yake. Kunyoosha nchi inataka tafakuri, tafsiri yake nini, na rais wa nchi alimaanisha nini. Nilikwambia tumemaliza miaka 10 ambayo ilikuwa na utamaduni, ilikuwa na desturi, ilikuwa na mtindo wake wa kiuongozi. Tunapomaliza miaka 10 kwenda miaka mingine, huwa ni muda wa kujitafakari na kuja na namna mpya bora zaidi ya kuwahudumia Watanzania. Na kipindi hiki cha awamu ya 5 tunajitahidi sana kuweka namna bora na mpya madhubuti na imara za kuwahudumia Watanzania. Ili kulifanya hilo liwe sawa, lazima tunyooshane. Sasa kwenye kunyooshana ni neno la kifalsafa. Kunyoosha inajumlisha, unapokuwa rais wa nchi unaweza kurekebisha baadhi ya mambo kwa mamlaka na madaraka yako uliyopewa kwa katiba ya sasa. Kwa mfano, kuongeza nidhamu ya matumizi ya pesa ya serikali, kuongeza nidhamu ya utumishi katika serikali, kuongeza nidhamu na uwajibikaji wa viongozi katika serikali, kuhakikisha ya kwamba viongozi na watumishi wa umma wanatoa huduma kwa umma wa Watanzania katika kiwango ambacho Watanzania wamekitarajia muda mrefu. Lakini kuhakikisha ya kwamba viongozi na watumishi wa umma wakati wote wanafahamu ya kwamba waajiri wetu wa msingi ni umma wa Watanzania, na kwamba kwa wakati wote viongozi wa serikali na watumishi wanafahamu ya kwamba kuwasikiliza wananchi, kuelewa matatizo na kero za wananchi na kuzitatua kwa moyo mmoja, nguvu zetu na moyo wetu wote, ndiyo ajenda ya msingi ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hilo halina mjadala. Hilo halina mjadala, halina mjadala kabisa. Halina mjadala kabisa. Kulifanya hilo si jambo la kufanya hivi. Ni jambo ambalo kiongozi anatakiwa aoneshe uongozi, ahamasishe, penye kukemea akemee, penye kuonya aonye, penye kuwajibisha achukue hatua. Si jambo la siku moja. Tafsiri yake nini? Ni kunyoosha. Kunyoosha maana yake tukishanyooka, nidhamu yetu iko juu kama watumishi, nidhamu yetu iko juu na uwajibikaji kama viongozi, lakini kuheshimu wananchi kwamba hawa ndio msingi wa mamlaka yote, wote tunakuwa tunauelewa moja kwa pamoja. Hata utapolileta jambo la katiba katika muktadha huu, baada ya kunyooshwa, tutakachojadili pale ni maslahi ya wananchi tu, sio maslahi ya viongozi. Hili huwezi kulitengeneza ndani ya wiki moja. Na baada ya kuinyoosha serikali, na si kazi ndogo, tunaenda pia kumsaidia kunyooshana kwenye Chama cha Mapinduzi. Ndio chama kilichopewa dhamana ya kuongoza nchi. Chama hiki kikiwa chama cha wanachama na kinachoshughulika na shida za watu na kinachosikiliza watu, chama chenye masikio makubwa, chama kinachoweka mbele maslahi ya Watanzania. Tukinyooshana vizuri, na ndio maana sasa hivi tumenyooshana kwa kuweka nini? Kurekebisha katiba, kuhakikisha ya kwamba viongozi ni waadilifu, wanyenyekevu, waaminifu, wasiojipenda wao, wenye kuweka mbele maslahi mapana ya umma wa Tanzania, wanachama wa Chama cha Mapinduzi na maslahi mapana ya chama chetu. Ukifanya hivyo, huko muda ukishafika, jambo la katiba ni rahisi sana. Na mimi napenda nitumie nafasi hii kupitia gazeti la Mwananchi kuwahakikishia Watanzania kwamba mchakato wa katiba mpya upo kwenye mikono salama, kwa sababu mchakato wa katiba Mpya ambayo mimi nimeshiriki kuiandika, nimekuwa sehemu ya huo mchakato, unajikita katika uadilifu, uaminifu, vita dhidi ya rushwa, vita dhidi ya ubadhirifu wa mali ya umma, kuondoa mgongano wa maslahi, kuwajibika wakati wote, kuweka nidhamu ya matumizi ya serikali, kuongeza vyanzo vipya vya mapato, kuwahudumia wananchi kwa heshima kubwa na unyenyekevu. Hiyo ndiyo katiba mpya, na hayo ndiyo mambo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu Magufuli anayafanya. Tukiyazoea haya, tukija kuwekwa katiba hatuna matatizo nayo. Tumeiona ikiwa katiba mpya inasema ukiwa kiongozi ukikosea tutakuwajibisha na tutakuwa wakali. Na ndio maana unaona katika mchakato wa kunyooshana, tunanyooshana kwenye serikali, tunanyooshana kwenye chama. Umegundua sasa hivi kwenye Chama cha Mapinduzi mtu akikosea, tunazo kanuni za uongozi na maadili, tunachukua hatua, tena hatua kali, kuonyesha ya kwamba mtu akikosea tutamuonya, tutamkanya kijamaa, lakini akikosea katika kiwango ambacho kinafanya chama chetu kinuke mbele ya watu, tunachukua hatua. Mageuzi ya Chama cha Mapinduzi safari yake ilianza na mkutano mkuu uliofanyika mwaka jana mwezi wa 7 wa 8, ambao ulimpatia uwenyekiti Ndugu John Joseph Pombe Magufuli na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kilimpatia uwenyekiti. Tunasema kipindi kile walikuwa wanapeana vijiti, na mkutano ule ndio ulianzisha roho ya mageuzi. Mageuzi haya yanataarifiwa na tafiti za muda mrefu. Mageuzi haya yanataarifiwa na uhalisia wa muda mrefu. Mageuzi haya yanataarifiwa na hali ya kisiasa nchini kwetu wakati huu. Mageuzi haya yamezingatia taarifa na maarifa makubwa kutoka kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia umma mzima wa Watanzania, watu wa taifa letu wenye mapenzi mema na Chama cha Mapinduzi, wakereketwa, wafuasi na watu wote wa aina hiyo. Tumeanza kupunguza wajumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kutoka 34 kwenda 24. Ni mageuzi makubwa. Unajua, kamati kuu ndio chombo cha juu kabisa cha utekelezaji wa sera na usimamizi wa serikali. Wajumbe wakaazimia kwa kauli moja kujipunguza wajumbe 10. Kila mtu angependa kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, wakajipunguza 10. Ukaja kwenye halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, na wao walikuwa na karibia 400. Wakaazimia kwa kauli moja 250 miongoni mwao wakasema sisi tutapumzika, wabaki 163. Marekebisho huwa si hivi. Marekebisho ni mchakato, ni hatua moja kwenda nyingine. Mnajaribu, mnaboresha, mnajaribu, mnakosea, mnarekebisha, mnajaribu, mnakosea, mnarekebisha, mnakwenda hivyo mpaka mnafika pahala mmefanya kitu kizuri sana. Mwenyekiti ndio kichwa, ndio kiongozi kwenye chama chetu, na kwenye chama chetu tumekubaliana kwamba mwenyekiti huyu yule tunampa dhamana ya kuwa mgombea wa chama chetu ili atusaidie kutupa uongozi mmoja, kwa sababu bado tu wachanga, atupe uongozi mmoja wa chama na atumie nafasi hiyo kuiongoza serikali. Tunakuwa tuna uelewa mmoja kwa sababu ni mtu yule yule. Lakini baada ya yeye, wanaofuata wote tunatakiwa tutenganishe. Tunatakiwa tutenganishe. Hata Uchina ambako tunajifunza, Mtendaji mkuu wa chama ndiye rais wa Uchina. Xi Jinping ndio mtendaji mkuu wa chama cha kikomunisti cha watu wa Uchina, lakini pia ndio rais wa Jamhuri ya Watu wa Uchina. Kwa hata hapa kwetu ni hatua. Sasa hivi bado tunahitaji mtu mmoja atubebee dhamana ya chama, lakini pia atubebee dhamana ya nchi. Na huu ni msimamo ambao sisi kama chama tumekubaliana, lakini tunaanza kuhakikisha ya kwamba hatua kwa hatua huko chini tunafanya hivyo.